Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Leo Katika Madhabahu, kila siku Jumapili pamoja na mtumishi wa Mungu Daudi Kishimbo kutokea Dodoma, Tanzania. Nawakaribisha tena kwenye ibada ya siku ya leo. Karibuni tena kwenye kipindi hiki cha leo katika jina takatifu la Yesu Kristo. Mungu awabariki wote ambao mnatuombea, lakini pia mnatusupport kwa njia ya sadaka zenu. Mungu awabariki sana. Hata kile kidogo ambacho unakiona kwako ni kidogo, kinafaa katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwa wale ambao ni mara yenu ya kwanza kabisa, ni watazamaji ambao ni mara yenu ya kwanza kabisa kutufuatilia, basi tumekuwa na somo zuri ambalo tumekuweko nalo kwa majuma kadhaa kwa sasa, kwa habari ya nafasi ya mwanamke kibiblia au nafasi ya mwanamke kiroho. Katika ulimwengu wa kiroho mwanamke ni nani? Katika ulimwengu wa kiroho mwanamke amewekewa nini na Mungu? Basi tumekuwa na somo zuri kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia tangu kipindi cha kwanza hata hiki juma lililopita. Naamini kabisa kuna namna ambavyo kumeshabadilika huku ndani. Kama kulikuwa kuna jicho fulani unawatazama wanawake, basi utaanza kuwatazama kwa jicho lingine la uelewa kwamba kuna vitu Mungu ameweka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo tunaendelea na somo hili, na kwa neema ya Mungu Jumapili ijayo tutamalizia somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwenda kumwomba Mungu, alafu tutakwenda kuendelea na ujumbe huu ambao tumekuweko nao kwa majuma kadhaa kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana katika jina la Yesu kwa watazamaji wote kutokea Tanzania na hata nje ya Tanzania. Mungu ninakushukuru. Kile ambacho Mungu umekikusudia ukifanya kwa wale wote ambao watafikiwa na ujumbe huu, Mungu nakiombea kikafanikiwe katika kiwango kile ambacho Mungu umekusudia katika jina la Yesu. Mungu naomba endelea kubariki vipindi vyetu, endelea kubariki ibada hizi ambazo tunazifanya. Mungu zikafae na kuleta matokeo katika wale ambao wanatusikiliza. Kupitia jina takatifu la Yesu Kristo, Mungu nimekuomba na nikiamini katika utendaji wa ahadi zako. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Tunaendelea na somo letu la nafasi ya mwanamke kibiblia ama nafasi ya mwanamke kiroho. Kwa wale ambao ni watazamaji wetu wa kwanza ama wafuatiliaji wetu kwa mara ya kwanza kabisa, ndani ya mwanamke Mungu ameweka vitu vingi sana. Yaani vitu vingi sana. Mimi kwa neema ya Roho Mtakatifu Mungu amenifunulia mambo 6. Na tumeanza kujifunza kuanzia juma lile la kwanza mpaka la leo ni kipindi cha 5. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameviweka ndani ya mwanamke. Kwa hiyo nakushawishi, ni rai yangu kwamba fuatilia vile vipindi. Hata wewe kama sio mwanamke, wewe ni baba, wewe ni kijana, fuatilia. Kuna vitu utavifahamu na utavitumia hivyo vitu. Ukishamuelewa mwanamke katika ulimwengu wa kiroho ana nafasi gani, ni rahisi sana kufanikiwa. Kwa sababu mwanamke amewekewa uwezo. Nilifundisha kipindi kimoja kilichopita kile cha kwanza nilifundisha nikasema mwanamke amewekewa uwezo wa kufanikisha mambo. Yaani ni msaidizi. Mungu anasema nitamfanyia Adamu msaidizi wa kufanana naye, nitamfanyia msaidizi. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo wa kutumika kama mfanikishaji. Na ndio maana ukifuatilia wanasiasa wengi wamejua hii. Ikifika mahali ni kipindi cha kampeni zile, wanagawa kanga, wanagawa kanga, wanagawa kofia, wanagawa t-shirt, nini? Wanachotafuta kwanza ni kuwini mioyo ya wanawake, kwa sababu wanajua jambo lao, wakitaka kufanikiwa wanapitia wapi. Hata waimbaji ambao wanaimba hizi nyimbo za kidunia, Bongo Flava, waangalie, angalia content za nyimbo zao, wengi zinawagusa wanawake. Kwa hiyo wanafahamu kabisa tukiimba kitu ambacho kinamgusa mwanamke kinaenda, ni rahisi kwenda. Yaani wanafahamu hiyo siku. Angalia nyimbo zao zote kuanzia wao unaofuatilia unaofuatiliaga wewe. Angalia nyimbo zao zote wanazoimba kila siku, wanaangalia content ni kwamba wanamtafuta mwanamke. Kwa ndani ya mwanamke kuna siri kubwa, na hata shetani yeye anaifahamu sana kwamba akitaka kufanikiwa jambo lake, kama pale kwenye ile bustani ya Edeni, ili afanikiwe jambo lake la kumwangusha mwanaume kutoka kwenye kusudi, alipitia kwa mwanamke, sababu alijua ili nifanikiwe uko uwezo ndani ya mwanamke ambao Mungu ameuweka wa kufanikisha jambo, akapita pale akafanikisha jambo lake. Kwa hiyo wewe ambao unanisikiliza, ndani ya mwanamke kuna vitu vingi Mungu ameviweka.
Ukitaka kufanikiwa we mwanaume, lazima, kuna kipindi kimoja kilichopita hapa nikafundisha nikasema kuna kibali ambacho kimewekwa ndani ya mwanamke. Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema, tena amejipatia kibali mbele za Bwana. Kwa hiyo kumbe kuna mambo mengine mwanamke yamefungwa ndani ya mwanamke. Kwa hiyo wewe baba, wewe mama, inawezekana kabisa kuna vitu haufanikiwi, si kwa sababu haufanyi bidii, si kwa sababu haufanyi vizuri, ni kwa sababu mwanamke ambaye uko naye ndani ya nyumba amefunga huo mlango katika ulimwengu wa kiroho. Yaani amefunga. Kwa hiyo unahangaika, unaaso, unatafuta mpenyo haupati kwa sababu kuna kibali kiko ndani yake, bado hajafungua moyo wake kwenye hilo jambo. Ndio maana ukisoma Biblia, kuna Biblia inasema hivi, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa hiyo kuna maombi mengine kabisa yanazuiliwa, yaani hayamfikii Mungu kwa sababu mwanamke amekaa pale, amezuia, amefunga, ana kibali cha kuhakikisha kwamba wewe hujibiwi na Mwenyezi Mungu. Kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo ndani yako mwanamke unayenisikiliza, ndani yako wewe msichana unayenisikiliza, na wewe baba ambaye unanisikiliza, kijana wa kiume unayenisikiliza, popote pale ulipo, fahamu kabisa yako mambo makubwa ya ajabu sana ambayo Mungu ameyaweka ndani ya mwanamke. Sasa tunaendelea leo na sehemu ya 5 ya somo hili. Leo tutaangalia pointi nyingine ambayo inasema mwanamke ni mjenzi wa nyumba. Mwanamke ni mjenzi wa nyumba. Tunasoma kutoka kitabu cha Biblia Mithali 14 mstari wa kwanza. Biblia inasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema, Mungu anasema kupitia kinywa cha mtumishi wake Suleiman ya kwamba kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba. Kwa nini hapo asingeacha tu akasema mtu mwenye hekima huijenga nyumba? Ameweka pale mwanamke. Yaani kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba. Maana yake ndani ya mwanamke amewekewa uwezo mwingine wa kuijenga nyumba. Mwanamke ndani yako kuna uwezo ambao tayari umewekewa wa kuijenga nyumba. Lakini mwanamke aliye na hekima, sio tu kila mwanamke, ila mwanamke ambaye ana hekima anaijenga nyumba yake. Kwa hiyo mwanamke wewe una uwezo wa kumjenga baba. Mwanamke wewe unaweza kuwajenga watoto. Mwanamke wewe unaweza kujenga nyumba yako ikakaa sawa. Ni kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, lakini uwe na hekima. Ndio maana ukisoma Biblia katika kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 5, nitakusomea pale. Biblia inasema hivi, lakini kama mtu yeyote kati yenu akipungukiwa na hekima, basi na muombe Mungu ambaye huwapa watu wote kwa ukarimu pasipo kulaumu, naye atapewa. Kwa hiyo hekima, mwanamke ukiona kabisa mbona hii hekima ambayo Mungu amesema mimi sina. Yakobo anaandika kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, anasema kwamba mtu akipungukiwa na hekima na aombe. Yaani ikifika mahali mwanamke unaona kabisa kwamba mi nyumba yangu inaharibika. Ukishaona nyumba yako inaharibika, uwe na uhakika tu kabisa kwamba hekima imepunguka, ila uwezo wa kuijenga nyumba yako unao, uwezo wa kuwafanya watoto wako wawe vizuri unao, ila ni hekima iliyopunguka. Sasa Mungu amekupa suluhisho kwamba kama hekima imepunguka, omba, mwambie Mungu, nyumba yangu mimi Bwana inaharibika, naomba niongezee hekima. Watoto wangu wanaendelea kuharibika, mume wangu anaendelea kuharibika, mambo yangu yanaendelea kuharibika, kuna kitu kimepungua. Nini? Hekima. Unaomba, Mungu anasema unapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitakuonyesha mfano wa mwanamke mmoja ambaye yeye aliijenga nyumba yake, mwanamke mwenye hekima na aliyeweza kuijenga nyumba yake. Ukisoma Biblia kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 37, utakuta mwanamke mmoja Mshunami. Mwanamke mmoja alikuwa ni Mshunami. Huyu mwanamke alikuwa ni, Biblia inasema alikuwa ni mwanamke mwenye cheo, mwenye uwezo, na mume wake alikuwa ni mzee, lakini Mungu hakumjalia kupata mtoto. Ni ndoa hii. Hii ni ndoa, lakini haikujaliwa kupata mtoto. Biblia inasema hivi, huyu mwanamke mwenye cheo, mwanamke Mshunami, alikuwa anamwona mtumishi wa Mungu anapita pale, Elisha na Gehazi, akawa anamshurutisha, karibu ule chakula, karibu mtumishi wa Mungu, karibu ule mtumishi wa Mungu. Anamshurutisha. Yaani anafanya bidii, anafanya ukarimu wa kumkaribisha, karibu, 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 karibu mtumishi wa Mungu. Kwa sababu amekaribishwa, basi anapita pale anakula chakula. Akila akipita safari zake Elisha na Gehazi wanakaribishwa, wanakula chakula kwa huyu mama. Ana uwezo, ni tajiri. Biblia inasema ukisoma hiyo habari, huyu mwanamke akamwendea mume wake, akamwambia, baba, Huyu mtu anayepita hapa siku zote ni mtu mwema, mtu mzuri. Kwa nini tusimfanyie kichumba ambacho akiwa kila akipita awe analala kabisa? Yaani isifike tu anakuja anakula na kuondoka, lakini tumtengenezee kinyumba ili na tukamwekee kitanda na kitaa ili akija awe anafikia analala hapo. Huyu mwanamke, angalia, ni mwanamke mwenye cheo, ana uwezo, pengine ana hela kuliko, alikuwa na uwezo kuliko mume wake, na mume wake alikuwa ni mzee, lakini akaenda akamuomba ruhusa mume wake. Jamani baba, kuna 1 2 3, tunafanyaje? Mume wake akaridhia, akaona hakuna shida. Basi Biblia inasema siku moja huyu mtumishi wa Mungu Elisha, na kuonyesha jinsi ya mfano wa mwanamke ambaye mwenye hekima lakini pia ni mjenzi wa nyumba. Nyumba yake ilikuwa vizuri huyu mama, mpaka inafika mahali anaweza kujenga tu kichumba maalum kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Maana yake alikuwa yuko vizuri na hekima yake unaiona ni kubwa, alimshirikisha mume wake. Kuna kina mama ambao yani mambo yao mnafanya yani hakuna kumshirikisha baba, yani baba ni kule, wewe ni kule, hamwezi kutoboa, hamwezi kufikia mahali. Yani wewe ikifika mahali unaelekea kaskazini, huyu mwingine anaelekea kusini, hamwezi kukutana katikati. Hiyo ni kwamba mnapoteana. Shirikishaneni. Mama amepata wazo, kamshirikisha baba, baba kaafiki, sawa tujenge. Na pengine baba alisimamia ujenzi wa hichi kichumba akajengewa. So Biblia inasema siku moja huyo Elisha akamwambia Gehazi mtumishi wake, alikuwa anamtumikia Gehazi, yeye huyu mwanamke ametutunza sana, ametutunza sana, atendewe nini? Kamuite hapa tuongee naye. Jamani, huyu mwanamke hakuomba jambo lolote. Yaani hakuwa na hakumwambia Elisha nabii chocho, hajawahi kumuonyesha kwamba anahitaji kuomba jambo fulani, kwa sababu ana kila kitu. Hata hajawahi kumuonyesha kwamba anataka amuombee, anataka mtoto. Elisha mwenyewe kwa kuguswa na huduma ya huyu mama akasema, I say, mwite huyu mwanamke tu afanyiwe nini? Ametutunza sana, ametuhudumia siku zote hizi, afanyiwe nini? Basi yule mama akaitwa, akaulizwa, wewe bwana uombewe nini kwa mfalme? Unataka neno kwa mfalme au kwa amiri jeshi? Yule mama akasema, bwana mimi naishi kwenye mji wangu mwenyewe. Gehazi akamsaidia kusema kwamba hana mtoto. Basi Elisha mtumishi wa Mungu akasema hivi, majira kama haya mwakani utapata mtoto. Na kweli ikatokea ya kwamba yule mama akapata mtoto wa kiume. Lakini angalia majibu ya muujiza wake, angalia majibu ya ili tumbo lake ambalo lilikuwa limefungwa kwa muda mrefu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu huyu mama alikuwa na hekima kwa watumishi wa Mungu. Kwa mwanamke, wewe unaweza kuijenga nyumba. Baba alishafikia mahali amekubali kukaa bila mtoto, lakini kwa sababu ya hekima aliyokuweko nayo huyu mama, miaka ya nyuma kidogo kijijini kwetu, kanisa ambalo nimekuwa nikisali zamani sana tukiwa wadogo, nilikuwa nakumbuka kulikuwa kuna wakati mwingine kuna watumishi wanakuja kanisani. Nakumbuka sio ilikuwa ni wamishonari wanakuja kanisani, kanisa la kikwetu kijijini Moshi. Nafika mahali mchungaji alikuwa anasema, nakumbuka alikuwa anasema kwamba jamani, zile nyumba ambazo zina nafasi, nyumba ambazo kwako kuna nafasi unaweza kupokea wageni wangapi? Basi watu wanajitolea. Mimi kwangu nyumba yangu nina chumba ambacho wanaweza nikapokea wageni wawili, mwingine. Kwa hiyo unakuta wale wageni waliofikia kanisani wanahudumiwa na Wakristo. Sasa inafika mahali unakuta kuna wengine wana nyumba, wana nafasi ya kupokea wageni, lakini hawatoki. Hawatoi ushirikiano. Uchoyo. Unajua uchoyo unafukuza baraka. Unafukuza baraka. Hata marafiki ukishajua kwamba mwanamke ni mchoyo. Yaani kuna mlango unajifungia wewe mwenyewe. Sababu wanakujua wewe ni mkono wa birika mchoyo, wanakukimbia mwanamke mchoyo. Majirani watakukimbia, marafiki watakukimbia, hata baraka zingine zitakukimbia. Kwa mfano kama mwanamke angekuwa mchoyo, yeye ni mnyimifu hivi, mkono wa birika, huyu mtumishi wa Mungu asingepokea hiki chakula. Na angefika mahali mtumishi angepita kwingine, angepotea na historia yake na asingeweza kupata baraka ya muujiza wa mtoto ambayo pamoja na uwezo alionao na cheo alichonacho hakuweza kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke, wewe ni mjenzi wa nyumba. Mungu amekupa neema ya kuijenga nyumba yako. Sasa Biblia inasema kwenye ile andiko bi yake inasema hivi, bali mwanamke mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Sasa iko hivi, this is biblical. Yaani hii ni neno la Mungu, lazima litimie. Yaani mwanamke ukishakuwa mpumbavu, mwanamke ukishakuwa huna akili. Sasa mpumbavu sio tusi. Biblia yenyewe imesema hapa mwanamke mpumbavu. Mwanamke mpumbavu Ukishakuwa na upumbavu ndani mwanamke, lazima utaiharibua nyumba. Yaani this is automatic. Mwanamke mpumbavu huiharibua nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa nikuonyeshe mistari kadhaa hapa katika Biblia ambayo inaonyesha kwamba ukisoma Mithali sura ile ya 25 mstari wa 24, Biblia Takatifu inasema hivi: ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Mithali 25:24, ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Ukisoma kitabu hicho cha Mithali 21 mstari wa 19, Biblia inasema ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi. Mungu atusaidie sana. Wanawake mnisikilize vizuri hapa. Kwa sababu ya upumbavu ambao uko ndani ya kichwa ama uko ndani ya moyo wa mwanamke, wakati mwingine baba anaamua kwenda nyikani. Biblia inasema ni afadhali kukaa kwenye kona ya dari huko, darini. Unajua darini sio mahali kuzuri. Darini kwanza kuna joto sana ukikaa darini. Haya, nchi ya nyikani. Ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika. Nyika ni mahali ambapo yani hapako salama. Lakini Biblia inasema ni afadhali mtu kaenda kukaa huko kuliko kukaa kwenye nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi, mwanamke mchokozi. Na ndio maana kina baba wengi sasa hivi ukiwaangalia, sio kana kwamba kina baba wakati mwingine hawafurahi kurudi nyumbani mapema. Wanapenda kurudi nyumbani mapema. Lakini sasa mwanamke unakuta uko pale nyumbani, we ni mgomvi, ni mchokozi. Yaani baba akifika tu huko huko umeshaanza. Huyu mwanaume atatimiza ile andiko. Bora akakutane kule, akaende nyikani, akakutane na walevi wenzake, akakutane na wanawake wengine huko anapokunywa pombe na nini na nini, ambao watakaa nao atapata ile furaha. Ni afadhali akakae darini, akakae kwenye nyikani, kwa sababu wewe pale ndani mgomvi, pale ndani wewe mchokozi. Sasa ni afadhali. Kwa hiyo wanaume wengi unakuta wakati mwingine hawapendi kushinda baa, lakini kwa sababu wewe mwanamke ni yani ndani yako, ndani ya moyo wako kuna upumbavu. Ni rai yangu na nikuombe kupitia jina takatifu la Yesu Kristo, Mungu akusaidie sana mwanamke, uondoe upumbavu ndani ya moyo wako, uondoe upumbavu ndani ya akili yako, umuombe Mungu hekima. Kwa hiyo mwanamke unayenisikiliza leo, ikiwa ni sehemu yetu ya 5 ya somo hili zuri kwa habari ya nafasi ya mwanamke, Mungu amekuletea ujumbe huu, pengine anataka kukusaidia mwanamke. Kuna vitu vingine vitajibiwa kupitia mafundisho ambayo nimefundisha tangu ile siku ya kwanza. Wewe mwanamke ni mjenzi, itafute hekima. Kuna mama mmoja mahali fulani, yeye alikuwa hashiriki misiba ya watu. Tena tu salimia salimia, anasalimia juu juu, yaani ame exercise kuwaonyesha watu kwamba yeye yuko busy, yuko busy. Sawa, inawezekana kweli yuko busy. Kusalimia, kuchanga michango ya misiba, haya anachanga nini, anashiriki. Hajawahi kushiriki kwenye misiba ya watu. Hajawahi kwenda kabisa. Hajawahi kwenda. Sasa siku moja msiba ukatokea nyumbani kwake. Na nyumba yake kwa ilikuwa ni kubwa na ina gate kabisa. Huko kwake yani watu hawajawahi kuona hata ndugu akija hapo nyumbani. Yaani ni yeye na mtoto wake. Yeye na mtoto wake tu kuna. Mpaka watu wengine wanaanza kufikiria ba pengine anafuga misukule au ana maji. Mbona siku moja sasa mtoto wake apata ajali akafa. Msiba uko kwake. Na dunia sasa hivi yani tulikofikia Mungu atusaidie sana. Yaani tulipofikia sasa hivi dunia sasa hivi ni kwamba hivi umepanda nini? Umepanda nini? Kwa hiyo na watu wakafanya hivyo hivyo. Yaani amepata msiba, nyumba yake hakuna mtu ameenda. Yaani na watu sio kana kwamba wako busy, yani wako tu busy kuhakikisha kwamba ule ubize wako unaoonyeshaga na wao wanauonyesha, wako busy kuonyesha ule ubize wako unaoonyeshaga kwenye misiba wengine na wao wanakuonyesha vile vile. Kwa hiyo nyumba haijaendwa na mtu. Aibu kubwa. Mtu amepotelewa na msiba wa mtoto ni jambo kubwa sana. Lakini watu hawajashiriki. Hawashiriki. Na watu wako serious kabisa yani wanasema jamani tumchukulie tu jamani, kuna udhaifu wa kibinadamu. Watu wako serious, wanamaanisha utavuna ulichopanda. Watu hawajashiriki. Hata ndugu zake kuja pale. Yani kama vile hamna, yani kukawa kama Jumatatu yani ambao kila mtu yuko busy. Hamna msiba, hamna nini. Kwa sababu gani? Yeye hashiriki. Hiyo mwanamke anaharibu nyumba yake mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mwanamke unayenisikiliza, ni kuombe kupitia jina la Yesu, kajifunze kwa wazee. Kajifunze kwa wazee, katafute hekima ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu awabariki sana wanawake wote ambao mnaendelea kutusikiliza na wanawake wote mnaoendelea kutuombea. Mungu wa mbinguni awabariki. Na kwenda kuomba sasa kwa ajili yenu. Niwakumbushe kabisa, tuna group la WhatsApp ambalo tumelianzisha ambapo hapo mbeleni itafika mahali tutakuwa tunatumia hilo group la WhatsApp kurusha tu vipindi vyetu, lakini pia na notes. Ukitaka notes, rejea ya mafundisho ambayo nimekufundisha. Wakati mwingine kwenye notes tunaandika vitu vingi zaidi kuliko vile tunavyofundisha hapa. Kwa hiyo karibu kwenye ile group la WhatsApp kwa namba yetu ya Vodacom, au ukiwa unataka mafundisho haya, notes za mafundisho haya, nitumie pia email address yako. Nitakuwa na kutumia moja kwa moja. Email address yetu ni pastorkishimbo@gmail.com. pastorkishimbo@gmail.com. Email address yetu inapita hapo chini. Kwa hiyo unaweza kuni text, ukaniandikia email, ukani email na mimi nikakuwa nakurushia mafundisho haya. Tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru tena kwa ajili ya upendo na fadhili zako. Asante kwa ajili ya kila mwanamke ambaye atafikiwa na ujumbe huu. Mungu, naomba neema ya nguvu ya kutii neno lako, kusikia ujumbe wako. Kusikia tunaweza kusikia, lakini Mungu kutenda tunahitaji neema ya uwezesho. Naomba ukamwezeshe mama huyu, ukamwezeshe mwanamke huyu, ukamwezeshe binti huyu kutii yale ambayo tumejifunza katika jina la Yesu. Kwa uaminifu wako Mungu, naamini utafanya mabadiliko makubwa kupitia mafundisho haya kwa wanawake wote ambao wamewapa neema kunisikiliza katika jina la Yesu Kristo, amen.